Ni Bruno Kisubi. Ebane, subscribe channel yako. Ni kwamba tunakuja na mapya yanayotoka katika lebo ya WCB, lebo kongwe na tena bora zaidi. Ukiangalia lebo hii imewapokea watu mbalimbali sana katika kuwakuza tasnia ya mziki, akiwemo Rich Mavoko, Harmonize, licha ya kujiengua lakini wamepitia hapo, Rayvanny, Queen Darleen na wengine kibao sana, akiwemo Zuchu na Mbosso na Lava Lava pia. Eba, ni kitu cha kwanza ni kwamba lebo hii imekwenda kumpokea kijana Founder TZ. Ni kwamba kijana huyu ana uweledi mzuri sana na ni mtu anayejua mziki wa alisia. Ni mtu ambaye anaweza akasomea mziki na akawa na kipaji kikubwa, kwani ni mtu anayeweza kuperform live band live kabisa. Popote pale unapomhitaji kijana huyu, muweze kumwambia kwamba niimbie ngoma ya msanii yoyote yule, yeye anaimba bila hata kukariri au bila hata kuandika chochote kile. Na leo tukajikita moja kwa moja kukujuza mapya yanayoibuka ndani ya WCB. Cha kwanza, kijana huyu amelivyoingia tu kaperform nyimbo ya Na Enjoy. Ngoma hii ameweza kuiperform ambayo imeshirikishwa Diamond, ngoma ya Jux. Leo hii ameingia katika ngoma mbalimbali na anajiandaa katika ngoma zake ambazo zinakuja kama vile EP mpya kabisa, itakuwa na nyimbo 6. Eba ni Babu Tale kamtoa kijana mbali. Babu Tale anaongea kwamba nimemchukua nikijua kwamba huyu atakuja kunifaidi, kwani ana uwezo. Kipi anachokiongea Diamond Platnumz? Hajaongea chochote kile, lakini alidai kwamba atamsupport yeye, bali hatoisupport familia yake iliyokuja na yule kijana kwenda naye Dar es Salaam. Kama ulikuwa hujui, hicho ndio ambacho Diamond alikwenda kukiongea. Nitamsupport lakini sintoisupport familia, aidha watu waliokuwa kwenda kumshindikiza kijana. Moja kwa moja Babu Tale naye aliongelea swala la kusema kwamba ni lazima ampeleke shule kijana apate shule, huku akiendelea kuandaa ngoma zake mbalimbali, hususan EP inayokuja. Kutakuja bonge la EP. Lakini makubwa zaidi sana watu walitazamia kwamba atakwenda katika show ya Mtwara ambayo iliweza kuandaa watu mbalimbali, Wasafi Festival. Pale tumekwenda kuona wasanii mbalimbali wamekwenda kutumbuiza na wengine hawakutumbuiza kulingana na mapungufu ya mialiko, aidha mshiko, kama vile Juma Nature. Yeye alilalama moja kwa moja, lakini watu walikuwa na shauku kwamba kupitia kitu hicho kipya kinachoingia WCB, kwamba watu wanakiita ni kitu kipya, young generation, future ya baadaye, ambao akina Diamond watakuwa wamesha staafu, yeye ndio atazidi kupiga sasa mpunga na kukusanya mihela na mihela. Lakini pia vile watu wanadai kwamba je, WCB kweli kuna uhakika kwamba wamempokea 100% kama alivyoongea Diamond Platnumz na Babu Tale? Maana show hii ilitakiwa afanyiziwe maonyesho na huenda watu wangebubujikwa na furaha kubwa na mvuto uliokuwa wa hali ya juu. Lakini bado vile vile dogo huyu hakupata nafasi hata ya mwaliko wala kujatokeza taarifa yoyote ile, kwani angelikuwa amepata shavu hilo lazima angeliongea. Lakini ameendelea kujiongezea sifa lukuki katika ngoma zake alizokwenda kuziandaa. Nitatokaje? Ngoma hii imeweza kuwashika watu na inazidi kuwa na chati katika ngoma za vijana wadogo wadogo, young generation ambao wamekuja. Hii ngoma imeshika nafasi kubwa na ameendelea kuonesha kwamba anaweza, na popote pale ameshaweza kufanyiziwa interview. Ni mtu ambaye anajifanyiziwa majaribio na anayakliki na anatoa ala zilizokuwa na ubora kiasi kwamba anaimba zaidi ya mwenye mwimbo. Kama ulikuwa hujui basi bana, ndio maana Bruno Kisubi Channel ikaamua kuingia moja kwa moja kumfuatilia dogo Founder TZ, jina mpya lenye muonekano wa foundation fulani. Ni kwamba mtu ambaye ametengenezwa na kikundi fulani, ndio maana amekuja na jina linaloitwa Founder TZ. Kama ni mwelewa wa lugha za kigeni ni kwamba founder ni kitu ambacho kina muunganiko. Lakini moja kwa moja bila kusahau kwamba manufaa yanayokuja sasa hivi kwa kijana huyu yatakuwa ni makubwa na yatakuja kupiku mioyo ya watu, kwa sababu Anaelekea pakubwa na watu wanamhitaji. Watu wanatazamia kwanza EP, waangalie kipi kitakuja ndani. Je, Diamond Platnumz atakuwemo, aidha Mbosso, aidha Lava Lava, aidha Zuchu, ambao hao sasa hivi ndio wana majina na ni kitovu ta WCB. Lakini moja kwa moja watu wanauliza, je, watu wengine wakihitaji kumshirikisha kijana huyu atakuwa chini ya ule mkataba ambayo mikataba mikubwa ya WCB ambayo inakuwa ni mikataba ambayo haitaki kuvunjika, haitaki kumpa mtu nafasi. Ni mikataba ambayo inakuwa na uzito wa hali ya juu kiasi kwamba unapotaka kuondoka muda wowote ule unapigwa mamilioni, mabilioni. Hapo ndipo panabaki kuwa na maswali. Eh bana, mtazamaji na msikilizaji, kuna vitu na vionjo vipya vimeshaingia na anaendelea kuviachia kijana huyu ambaye alikuwa ameshakutana ametengeneza. Ngoma ya kwanza aliyokwenda kuiachia kabisa katika ngoma zake zote, kama wewe ni mfuatiliaji wa ngoma zake za Found TZ, ameanza na ngoma inaitwa Mnisapoti. Baada ya ngoma hiyo imeshamiri na imeshika nafasi, lakini sasa ilikuja Baba Lao, ngoma ambayo imevunja watu vichwa na kuwaumiza na kuwatoa wale waliokuwa wamelala wakaamka. Inakuja ikaitwa Nitatokaje. Ni swali, nitatokaje? Wewe mwenyewe unajua hapo, jiongeze sasa. Anatafuta future na ndio njia hii ameipata moja kwa moja. Babu Tale akamchukua kamweka kwenye game, bado anakwenda kupambana na kina Diamond Platnumz na kuamua kusema kwamba hapa sasa ndo nimetoka. Je, swali linabaki, atatoka kweli? Ni kwamba idea dogo huyu, ukiangalia hata katika zile cover zinazopelekea majina ya nyimbo zake zimekuwa na uzito mkubwa. Nitatokaje, mnisapoti, na leo inakuja Msukule. Sio vimajina majina hivi wengine wanakwenda kubuni, wanachukua tu ni mradi achukue, sijui I miss you, I love you. Yeye anakuja na vitu sijui nakupenda, my dad ni yeye anakuja na vitu vile vya majina ya uhalisia ya Kiafrika ambayo inaweza kukuvutia wewe na kujengwa unaposoma tu jina la nyimbo na kujua ngoma hii inaitwa kitu fulani, basi hata na mimi niweze kufuatilia. Hizo zimekuja kuwa future za kijana huyu. Sifa nyingine ya mwisho ni kwamba ni mtunzi, tena ni mwandishi, hajakopi cha mtu, bali ana uwezo wa kuimba ngoma yako wewe uliyokwenda kuiandaa na kaiseti na akakaa pale pale na akakuimbia live. Eba ni subscribe na kucomment. Mambo ya shule tunakwenda kuyaangalia na EP mpya. Asante sana mtazamaji na msikilizaji.